China yatengeneza jua bandia linageuza usiku kuwa mchana. Katika jitihada za kusukuma mbele mipango ya nishati mbadala, China imefanikiwa kuendeleza mradi wa jua la bandia unaojulikana rasmi kama Experimental Advanced Superconducting Tokamak EST. Hii ni sehemu ya teknolojia ya kisasa inayolenga kuiga mchakato wa mwaka wa nishati unaotokea kwenye jua halisi, yaani fusion ya hydrogen, ili kutoa nishati safi isiyo na carbon. Jua la bandia ni nini? Jua la bandia sio jua halisi, bali ni kifaa cha maabara kinachofanikisha fission, muunganisho wa atomu ndogo za hydrogen kuwa atomu kubwa za helium na kutoa kiwango kikubwa cha nishati. Hili ni jambo linalotokea kwenye jua halisi kila sekunde na linatoa mwanga na joto tunaloliona duniani. Teknolojia inayotumika kulitengeneza jua hili la bandia kupitia kifaa hiki cha EST Tokamak kilichoundwa kwa umbo la donut na hutumia nguvu za sumaku, magnetic fields, huweka pamoja gesi yenye joto la juu sana, plasma. Mwaka 2022, China ilifanikiwa kuendesha plasma kwenye EST kwa joto la milioni 160 centigrade kwa muda wa dakika 20, kiwango ambacho ni mara 10 zaidi ya joto la ndani ya jua halisi. Swali ni kwamba ni kivipi China wameweza kufanikisha hili? China imewekeza miaka mingi na mabilioni ya dola katika utafiti huu. Mafanikio haya yametokana na utafiti wa muda mrefu wa kisayansi tangu miaka ya 1990, ujenzi wa vifaa vya kisasa kama superconducting magnets zinazoweza kuhimili shinikizo kubwa, ubunifu wa mitambo ya kudhibiti joto la juu na plasma, ushirikiano na nchi nyingine kwenye miradi mikubwa kama International Thermonuclear Experimental Reactor iliyoko Ufaransa. Swali lingine ni kwamba kwa nini China wanatengeneza jua bandia? Lengo kuu la kutengeneza jua la bandia ni uzalishaji wa nishati safi na endelevu, kupata chanzo kipya cha nishati kisicho na madhara makubwa. Jua la bandia linatumia teknolojia ya nuclear fission, muungano wa atomu unaofanana na kile kinachotokea kwenye jua halisi. Fusion hutoa nishati nyingi safi bila kutoa hewa chafu, yani carbon, au taka hatari kama mitambo ya nyuklia ya kawaida. Kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Dunia inatafuta mbadala wa mafuta kama makaa ya mawe, gesi na mafuta ya petroli. Jua la bandia linatarajiwa kuwa mkombozi mkubwa kwa mazingira. Kujitegemea katika uzalishaji wa nishati. Mataifa kama China yanataka kuwa na vyanzo vya nishati ambavyo vitegemei uagizaji wa mafuta kutoka mataifa mengine. Hii inaleta usalama wa nishati, energy security. Kushindana katika teknolojia na ushawishi wa kisiasa duniani. Kuna ushindani mkubwa kati ya mataifa kama China, Marekani, Urusi, Ulaya, India na kadhalika, kuonyesha uwezo wao wa kisayansi. Mafanikio katika teknolojia kama hii huongeza heshima na ushawishi wa nchi kimataifa. Je, kuna lengo la ndani la binadamu kwenye hili? Tamaa ya kudhibiti asili, yani nature. Binadamu siku zote ametamani kuitawala dunia hata kwa kuunda kile kinachofanana na jua, chanzo cha uhai, kutaka kuwa kama Mungu, kama ilivyokuwa kwenye kisa cha Babeli. Kuna hoja kwamba binadamu anajaribu kujaribu nguvu ambazo zilipaswa kuwa za kiungu pekee, au ni uendeshaji wa akili aliyopewa na Mungu. Kwa wengine, huu ni utimilifu wa uwezo wa akili na ubunifu ambao binadamu amepewa na Mungu kwa ajili ya kusaidia maisha duniani. Hebu tujikumbushe kidogo kisa cha mnara wa Babeli, huenda tukajifunza jambo. Katika kisa cha mnara wa Babeli ni moja ya masimulizi maarufu katika Biblia ambayo huonyesha mazungumzo kuhusu kiburi cha binadamu na mipaka yake mbele ya Mungu. Kisa cha mnara wa Babeli, Mwanzo 11 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Wanadamu waliokuwa wamebaki waliishi pamoja na walikuwa na lugha moja na maneno yale yale. Wakaamua kukaa katika nchi ya Babeli inayojulikana pia kama Shinari. Wakaambiana, haya na tujenge mji na mnara wenye kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, tusije tukatawanyika usoni pa nchi yote. Mwanzo 11 mstari wa 4. Lengo lao lilikuwa ni kujaribu kufika mbinguni kwa Mungu. Mungu aliingilia kati. Biblia inasema Mungu alishuka chini kuangalia mji na mnara waliokuwa wanajenga. Akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na wote wana lugha moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa jambo lolote waliloazimia kulifanya. Mwanzo 11 mstari wa 6. Kisha Mungu akaamua kuwachanganya lugha zao Ili wasielewane tena. Kwa sababu hiyo wakashindwa kuendelea na ujenzi na wakatawanyika kote duniani. Ndiyo chanzo cha jina la Babeli, kwa sababu huko ndiko Bwana alipochanganya lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa dunia yote. Mwanzo 11 mstari wa 9. Maana na mafundisho ya kiroho ya kisa hichi, binadamu walitaka kujipatia utukufu badala ya kumpa Mungu. Lakini funzo lingine ni uasi, walikuwa wanakiuka mpango wa Mungu wa kutawanyika duniani na kuitawala. Lakini funzo lingine ni uingiliaji wa Mungu, kuonyesha kuwa kuna mipaka kwa uwezo wa binadamu bila kumtegemea Mungu. Chanzo cha utofauti wa lugha duniani kwa mujibu wa Biblia ni kisa chenye mafunzo makubwa kwa mjadala wetu wa jua la bandia. Kinatuuliza, je, teknolojia ni njia ya kutumikia ubinadamu kwa unyenyekevu au ni jaribio la kujifanya miungu kwa kiburi? Watu wa Babeli, Mungu aliwachanganya lugha, wakawa hawasikilizani, hawaelewani. Fundi anaagiza mchanga, analetewa misumari, anaagiza nyundo, analetewa maji. Mambo yalikuwa shaghala baghala, unaambiwa. Watu wa Babeli wakashindwa kuendelea na ujenzi wa mnara huo. Je, hii ya jua la bandia itakuwaje? Ni lini jua hili bandia litaanza kutumika? Jua la bandia bado halijaanza kutumika rasmi kwa uzalishaji wa nishati ya matumizi ya kila siku. Teknolojia ya fission ni muunganiko wa atom, bado iko katika hatua ya majaribio ya kisayansi, na majaribio hayo ni magumu na yenye gharama kubwa na yanahitaji muda mrefu. Lini litakuwa tayari? Wataalamu wa fission duniani, si China pekee, wanakadiria kuwa kabla ya mwaka 2035 mafanikio ya kwanza ya kuonyesha kuwa fission inaweza kuzalisha nishati zaidi ya ile inayotumika kuiendesha. Kufikia mwaka 2050, uwezekano wa kuwa na mitambo ya fission inayotumika kibiashara kuzalisha umeme. China kupitia mradi wao wa EST na ushiriki kwenye mradi wa kimataifa wa ITER Ufaransa, wanatarajia kupata mafanikio makubwa ifikapo mwaka 2040 mpaka mwaka 2050, lakini si kabla ya hapo. Kwa nini inachukua muda mrefu? Kudhibiti plasma yenye joto la mamilioni ya nyuzi joto si kazi rahisi. Ni lazima wajenge vifaa vya kuhimili mazingira hayo. Wanahitaji kuhakikisha ni salama, imara na gharama nafuu kwa matumizi ya watu wengi. Kwa sasa bado ni teknolojia ya maabara na utafiti, lakini matarajio ni makubwa na nchi kama China zinaonekana kuwa mstari wa mbele katika safari hii. Swali ni kwamba, je, hii ni kufuru kwa Mungu au ni elimu waliopewa? Dondosha ujumbe wako hapo chini kuhusiana na makala haya. Haya sasa, wasomi wa Tanzania, tengenezeni hata kipaso cha kutumia mafuta ya alizeti. Itakuwa sio mbaya. Au na sisi tuende VETA wazee. Bure kabisa. Mimi ni Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nite Ball Dancer. Hii ni Global TV.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.